Ni mkufunzi Mwalimu Mansab Saif Nassor kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ni Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete, ambapo maadhimisho ya siku ya chakula duniani hufanyika hapa kila mwaka siku ya tarehe 10 mwezi wa 10, ambapo wakulima mbalimbali na wajasiriamali huja katika maonesho haya katika kupata fursa za kilimo na taaluma mbalimbali inayohusiana na kilimo. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kimeshiriki kikamilifu katika kuadhimisha maonesho haya. Hivyo basi twende katika banda la SUZA tukaone nini ambacho wanatoa na ofa gani zinazopatikana katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Ni mkufunzi Mwalimu Mansab Saif Nassor kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Twapiga konde twapambana. Husu muda wa wanafunzi kuzuba, husu muda wa wanafunzi kuzuba.
Hapa ndio katika bustani yetu ya jikoni, ambao bustani hii sasa utakuwa na miche mbalimbali, miche yako ambayo itakayoweza kukusaidia wewe kupata hivi vitu kiurahisi zaidi. Hiki ni Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA ambacho kina skuli ya kilimo Kizimbani. Utakapoona bustani hii kama tunavyokuonesha, hii ni bustani ya jikoni ambapo sasa tuna pilipili boga, tuna cabbage, tuna huu ni mchicha. Kwa hiyo sasa utapokuwa na bustani yako hii nyumbani, inakuwa ni rahisi sasa kurahisishia kuweza kupata mboga mboga na kupunguza gharama ya kununua tungule na vitu kama hivyo vya jikoni kwenda sokoni. Lakini inasaidia pia vile vile kupunguza yale matatizo ya kiafya kama presha, kisukari, kwa sababu utakuwa unafanya kilimo cha asilia bila kutumia kemikali. Hivyo basi karibu Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, skuli ya kilimo Kizimbani, kuweza kujipatia taaluma hii ya mboga mboga. Kwa kumalizia, tuna hii drip, simple drip irrigation ambayo hii nayo inakusaidia kuweza kunyeshea mimea yako kama unavyoona. Ni rahisi tu, tunatia maji na maji jinsi gani yanavyodondoka, ni rahisi sana. Hii inauzwa shilingi 2500 tu. Na sasa tunaenda kuona ufugaji wa kuku wa kilimo wa kisasa, ambapo tutakutana na mtaalamu wetu hapa, ndugu Hamis. Ndugu Hamis, jitambulishe, unaitwa nani, unafanya nini hapa na unatokea wapi? Karibu.
Okay, kwa jina naitwa Hamis Saidi Mohamed, ni kutoka SUZA, ni mwanafunzi graduate, ni graduate wa Bachelor of Information Technology Application and Management. Tumekuja na mfumo unaitwa Smart Poultry Farm ambao ni mfumo wa ufugaji wa kuku wa kisasa ambao unakwenda kumsaidia mfugaji kuweza kushughulikia ule mifugo yake kiurahisi na kuweza kuhakikisha kuku wangu wapo katika hali salama na kuweza kugain profit kwa muda ambao unastahiki. Hili banda linakwenda kujishughulikia yenyewe kivipi? Ni kuwa kuna automation ambayo inafanyika ya supplying ya maji, lakini pia masuala ya feeding, lakini also masuala ya temperature regulation. Lakini pia mfugaji itaweza kumwezesha kuweza kupata data zake kiurahisi ama remotely kupitia mfumo ambao utaweza kuwa nao kwenye simu yake, na mfumo huu utaweza kurekodi zile details zake, then baada ya mwisho wa siku wale kuku wake anataka kuuza, anaweza kujua kuku wake ametumia kiasi gani, alafu then akiweza kuseti price yake. Shauri wangu ni kwa wanafunzi kiukweli waweze kujitokeza wengi katika hii nini, kwa sababu faida ambayo nimeipata mimi chuoni ni kuweza kuipata hii knowledge, alafu mimi mwenyewe nikawa more creative katika kutengeneza huu mfumo ambao na pia na mifumo mingi zaidi ambayo naifikiria na mingine tayari naianzia implementation, na hii ni idea ambazo nimezipata chuoni SUZA. Kwa maana SUZA ni chuo pekee ambacho kinaweza kutoa product na ukaweza kuingia katika market, basi pana wewe mwenyewe kuweza kutarajia. Na SUZA kama ambavyo unajua ina campus nyingi. Kama mimi natoka campus ya computing. Natoka computing mimi Tunguu, lakini nimeintegrate na watu wa kilimo Kizimbani kwa ajili ya kuintegrate mfumo wa huu wa Smart Poultry Farm kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii na kuweza kuhakikisha mtu anaweza kugain profit katika huu ufugaji wa kuku.
Asante sana. Huyo ni mtaalamu wa Smart Poultry kama tunavyomuona hapa kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.